Lakini mbali na hao ni kwamba maseneta sasa wanamtaka Rais William Ruto kumwachisha kazi mara moja waziri wa usimamizi wa huduma za umma Moses Kuria kufuatia matamshi yake kuhusiana na mswada wa kumng'atua mamlakani gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Maseneta wamesema kwamba Waziri Kuria hafai kuendelea na majukumu yake kutokana na matamshi yake yanayoaibisha taifa na serikali kwa jumla. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Waziri Kuria aliwahimiza maseneta 13 kutounga mkono mswada wa kumwondoa gavana Mwangaza, akisema ushahidi uliotolewa unaopotosha.
It is my submission, Mr. Speaker, that the earlier CS Moses Kuria is let off his duty, the better for this administration, Mr. Because every single day, in every action that he undertakes, he continues to embarrass the president and the people. No wonder the people of Kiambu resoundingly rejected his bid to be their governor, Mr. Speaker.
That Senator Cheruiyot, because you've got the ear of the president who's the appointing authority, let us not just complain in this house. Go and tell the boss that this guy is an embarrassment, not just to the government, but to the Republic of Kenya. He is an embarrassment to the entire East Africa. The deals he has done has made Kenya look like a pariah when it comes to issues of supply chain of oil and edible oil.
That indeed such a CSs like Moses Kuria should be fired, if not yesterday, today in the morning, Mr. Speaker. It is a great shame to this House and to the nation indeed.
Unaweza kunichukia kwa mambo ingine, lakini sio ya kufanya kazi. Wakati mwingine kabla sijaokoka nilikuwa naongea vibaya, lakini mimi saa hii nimeokoka, na hata ukinichukia kwa jina ingine, kwa mambo ingine yote, hauwezi kusema kunitoa lawama useme kwamba Moses Kuria kazi hawezi.